Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Tunacheza nyumbani katika uwanja wetu ambao tumeuzoea kwenye watu karibu 60,000. Nafikiri ni mchezaji wa 12 atakuwa yupo pale. Kwa hivyo nafikiri ni kitu kizuri. Bahati nzuri tuna mwalimu mzuri wa psychological. Baada ya kumaliza mechi tumekaa na wachezaji, tumeangalia psychological, tumejaribu kuwapa wachezaji na naamini wachezaji wote wako katika kiwango kizuri na wamejaribu kurespond. Tunajua Uganda wana feel nini baada ya mechi kupoteza mechi. Haitakuwa mechi rahisi, lakini nafikiri tunahitaji kupambana na naamini kwamba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutapata matokeo kesho.
Swali lingine?
Ambao walicheza katika mechi ya kwanza, sio? Mimi nafikiri wameonyesha kiwango kizuri, sio? That's we need for national team. Unapompa nafasi mchezaji anaonyesha kile ambacho anakuwa nacho, na nafikiri kuja kwa Shabalala na Kapombe ni nafasi nyingine kuongeza nguvu katika kikosi chetu. Kwa hivyo nafikiri wataongeza kitu na tunatarajia iwe hivyo, sio? Na kikubwa ambacho labda wajaribu kurecover, mimi naamini wataongeza kitu kiasi fulani. That's why tumewaita.
Swali moja la mwisho kwa kocha.
Yeah, of course kuna baada ya mechi moja kumaliza kuna mechi nyingine inafuata, sio? Nafikiri tutakuja na strategy nyingine kwa baadhi ya maeneo kwa sababu lazima baada ya kucheza mechi kutakuwa na problem ambazo zimetokea. Kitu cha kwanza ni kusort out zile problem ambazo zilikuwa zinaonekana katika mechi ya kwanza. Kwa hivyo nafikiri kutakuja na approach nyingine baadhi ya maeneo ili kuhakikisha kwamba tunakuwa comfortable, tusifanye makosa ambayo yalitokea katika mechi ya mwanzo.
Swali lingine?
Now, this is blessing in disguise for us. 96 hours after, we have chance for redemption. We have chance all the pain we have felt after losing on Friday to throw on the Benjamin Mkapa and see what football will give us. Believing in work we are doing, believing in country we represent, believing in players that are representing their own country and their people. We are coming here to play with our brothers from Tanzania with the highest degree of respect, fully aware that is tiny line between failing and succeeding. We shall try this time to lean towards something that will lead us towards much better mood and happiness than it was the other day.
Do you think we'll come back tomorrow?
Look, I would not sit here if I don't believe that I will. And I'm not from yesterday in football, I'm from day before yesterday. Therefore, fully aware where we are coming, fully aware that we had no chance to play at Namboole Stadium where we would have our player number 12, our supporters. In a neutral ground, our brothers took advantage, got the win, congratulations. We have the highest degree of respect for them. We have also highest degree of respect for them for tomorrow's match. We know that they will have player number 12 on their side. However, as I told, I have the highest degree of trust, confidence, and belief in players, trust, confidence, and belief in myself that we shall succeed to turn the corner and to get the result that we are looking for tomorrow. It will be a match that I hope everyone will enjoy, whether on television, whether on the ground. We are playing against brothers, small details decide. We know them, they know us. Let us see what football will bring. It will be one, I believe, action football thriller, and this we are ready for.
Maswali kwa coach. Questions to Coach Micho? Yes.
Hello, coach. I have two questions for you. The first one is,